Mtazamaji, watu 6 wamethibitishwa kufariki na wengine 7 kujeruhiwa baada ya mashua kuzama katika ziwa Victoria. Ajali hiyo ilisababishwa na upepo mkali uliokuwa ukivuma usiku wa jana.
Na mtazamaji, watu hao walikuwa wakisafiri kutoka kisiwa cha Sigulu kilichoko Uganda wakielekea kisiwa cha Sumba. Watu 7 waliojeruhiwa wanapokea matibabu katika hospitali ya Victoria Port.
Watu hawa wamekusanyika katika fuo za ziwa Victoria katika kisiwa cha Sumba, huzuni ikiwa imewajaa moyoni, kwani mashua waliokuwa wakisubiria imezama na kusababisha vifo vya watu 6 kati ya 13 waliokuwa wakisafiri kwenye mashua hiyo ya Dola Makosa.
Ajali imefanyika wakiwa karibu tu na ufuo, karibu na kama wamepita hiyo mlima ya Sumba kidogo, ambapo tumepata vitu za samaki zao zikielea juu ya maji, na boti pia tumerescue na engine tukitumia Kenya Marine Coast Guard.
Fikiri upepo vile ilikuwa nyingi ikashinda boti nguvu. Sasa injini ikatoka, vile niliambiwa, injini ikatoka ikampa ndani ya maji, lakini huwa inafungwa na kamba kwa boti, so boti pia ilianza kusink. So vile watu walikuweko, vile wanasema alikuwa anashughulika kuokoa hao watu wenye walikuwa ndani ya boti.
Shughuli za kuwaokoa watu ikaanza usiku huo mwendo wa saa 3, ila hawakufanikiwa kuwanasua wote waliokuwemo ndani ya mashua hiyo.
Wamerescue watu 7 wenye tumepata majina, wenye wamebaki kwa maji watu 6, watu 4 wakubwa na watoto wawili.
Waliookolewa wakikimbizwa katika hospitali ya Victoria Port ambapo wanaendelea kupokea matibabu, ila changamoto imejiri katika shughuli ya kuopoa miili ambayo imezama katika ziwa hili.
Naomba ushirikiano wa pamoja, kwa maana mili zingali ndani ya maji, tufanye bidii ya kuzipata, na kawaida ya mili ni pengine baada ya masaa 24 tutaanza kuzitafuta.
Kiluhya, watu wakipata ajali kwa maji huwa tunawasha hapo moto, watu tunalala hapo, hata chakula watu wanakulia tu hapo.
Hata hivyo, wenyeji hapa wamesema kwamba watashiriki kimila ili kupata miili hiyo, huku OCPD wa Bunyala Peterson Nyakundi akisema kuwa tayari zoezi la kutafuta miili hiyo linaendelea. Kazogunga, runinga ya Citizen.